Serikali imelekeza juhudi kubwa katika kutoa chanjo ya ugonjwa wa homa ya ini ikiwa sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa huo unaoambukiza.
Wa chanjo, chanjo ya watoto wachanga chini ya miaka 2 huwa inatolewa kuanzia wiki ya 6, wiki ya 10 na wiki ya 14.
Hayo yamesemwa katika mahojiano mafupi kuelekea kilele cha maadhimisho ya homa ya ini hapa Tanzania Julai 28 mwaka huu.
Hii ni chanjo ngazi za kitaifa inatolewa ili apate kinga dhidi ya homa ya ini.
Mtaalamu kutoka kitengo cha elimu na chanjo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, Bwana Pius Komba akiongea ofisini kwake amesema chanjo hiyo inatolewa kwa watoto kupitia chanjo mbalimbali wanazopata katika hatua za awali baada ya kuzaliwa.
Lakini hii kuwa na watu ambao nimesema watoto kabla ya miaka 2, ambalo linalolilenga, basi huwa inatolewa chanjo hii, inatolewa kwa njia ya kuchangia. Kuna gharama za kuchangia ili uweze kuipata hii chanjo, japo sio gharama kubwa, lakini inahitaji kuchangia ili kukava gharama hizo ambazo zinatumika katika uendeshaji wa huduma za afya. Tukizungumzia swala la uchunguzi, hususani kwa taratibu ya hospitali wetu, uchunguzi peke yake, kuchunguza kama una hali ya maambukizi, basi gharama yake ni shilingi 10,000. Utatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya kuchangia gharama ya uchunguzi. Na huu uchunguzi mara nyingi unakuwa kwa muda mfupi sana, dakika 5 mpaka 10, basi shughuli ya zoezi zima la uchunguzi ya kujua hali yako ya maambukizi itakuwa vizuri. Kwa hiyo baada ya kujua maambukizi, huna maambukizi, sasa utaorodheshwa kwenye upande wa chanjo. Na kwenye chanjo pia utaorodheshwa kutokana na wewe unataka chanjo kwa madhumuni gani, kwa sababu kuna makundi malengwa mbalimbali. Kwa mfano, labda wewe ni mtu wa huduma za afya, au wewe ni mwanajeshi, au wewe ni kundi la watu wanayesafiri. Huwa kunakuwa na taratibu tofauti tofauti. Zipo taratibu mbili. Taratibu ya kwanza tunaita taratibu ya haraka. Hii tunawalenga wasafiri, kwamba wasafiri mara nyingi hawana muda mrefu sana wa kukaa nao. Kwa hiyo huwezi kuwa na taratibu ile ya kawaida ambayo anaweza akashindwa kukamilisha taratibu ya utoaji chanjo. Kwa hiyo tunawapa ile taratibu ya haraka. Taratibu ya haraka ambayo inaenda, kwa mfano ukapata chanjo siku ya leo, basi utapata tena chanjo ya pili baada ya siku 7, ukafika kupata tena chanjo ya tatu baada ya siku 21. Toka hapo utaendelea na safari yako. Utakaporejea basi tutahesabu toka ulipoondoka, basi toka chanjo ya kwanza mpaka ile ya mwisho ya 4 uwe na angalau na miezi 12. Kwa hiyo utatakiwa kupata dozi 4 za chanjo ya homa ya ini kwa ratiba ya haraka. Yaani utapata dozi 3 za haraka.
Kwa gharama ile ile ya 10,000.
Hapana, 10,000 utapata kwa dozi moja.
Okay.
Kwa hiyo dozi moja ni shilingi 10,000 kwa taratibu ya hospitali yetu. Kwa hiyo dozi ya pili 10,000, ya tatu 10,000, kwa hiyo ya 4 10,000. Ukikamilisha 4, tutakupitisha tena kwenye uchunguzi kuangalia, je, mwili wako umetengeneza kinga dhidi ya homa ya ini. Kwa hiyo kuchanjwa ni moja, kupata kinga dhidi ya homa ya ini ni jambo la pili. Kunaweza kuwa na sababu mbalimbali ambazo zilipelekea. Je, ulifuatilia ile taratibu uliyopangiwa? Labda huenda uliyumba kwenye kufuatilia taratibu. Ukifuatilia basi nakuwa na uhakika wa asilimia zaidi ya 90 ya wewe kupata.